Kijana ni kioo cha jamii, vijana ndiyo nguvu ya taifa letu. Hivyo vijana wametakiwa kuchangamkia fursa za ajira kwa watu binafsi kupitia ujasiriamali kwa lengo la kupata riziki za halali na kuendesha maisha yao bila ya kutegemea ajira za serikalini, kwani ni idadi kubwa ya watu wanaotegemea ajira hizo. Ameyasema hayo Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa katika sherehe maalumu iliyoandaliwa na kampuni ya BF Suma ya kukabidhi gari kwa washindi wa mwaka 2023 na kuwapongeza washindi wa safari za kimataifa iliyofanyika katika ukumbi wa skuli ya Dr. Ali Mohamed Shein Rahaleo Zanzibar.
Nataka niwaambie vijana, moja msingi wa serikali siku zote tumekuwa tukizungumza, tukiwaambia ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu, kwamba mfumo wa kutafuta riziki halali si lazima uajiriwe kwenye serikali. Hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuajiri taifa lake zima kwa 100%. Hakuna. Kinachofanyika, serikali kutoa fursa na njia za vijana kujiajiri na kuajiriwa, iwe kwenye njia za binafsi, iwe serikali. Mkisikia serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tutaajiri watu 300,000. Leo nataka niwaambie vijana, mpaka hivi ninavyozungumza, ndani ya miaka 5 nadhani imeshapita zaidi ya 300,000. Tafsiri yake nini? Tusisubiri tukaenda kufungua redio ZBC kusikiliza matangazo ya ajira tu za serikali. Tunatafuta fursa, fursa zikiwemo zinazofanana na hii nitakayosema leo. Ziko zile ambazo zinatoka kwa watu binafsi, wazawa wanaanzisha vitu ambavyo vinakuwa cheni ya wewe kupata riziki halali kwa familia na watoto wako. Mahoteli, anaye interest ya hoteli atakwenda kwenye hoteli. Kwenye ujasiriamali, anayeweza kufanya kazi za masoko atafanya, na ndio maana serikali inatoa mikopo. Boti uvuvi, ndio maana tumekopesha maboti. Mheshimiwa Rais amekopesha maboti, leo wengine wanaendelea, maisha yanakwenda. Lakini macho yetu yasiishie kwenye maeneo haya. Serikali ina fursa nyingi kupitia wawekezaji na wawezeshaji, iwe donors, iwe volunteers ambao wanatoka nje, lakini kuna na kampuni nyingine nyingi ambazo zinazaa kusaidia ajira kupitia nyie vijana wetu. Hatuna sababu leo vijana kuona wamekaa na vipanga visivyo na makali wakaanza kukaba, si nafasi yake kabisa. Tuna vitu ambavyo vinaonekana ni standard, ni international. Maanake huendi kujiunga na kampuni ambayo labda imetoka toka tu chochoroni. Maana ziko kampuni hapa huwa tunaziona siku ya siku serikali tunazifungia, lakini hizi hazihitaji kwamba wewe labda ni kampuni za kimataifa. Ni dhahiri kwamba unajiunga kwenye kampuni ambazo zinaenda kutambulika, unaenda kutambulika pia na wewe kwa taifa. Mkifanya hivyo, tutakuwa pia tumejikomboa wenyewe. Siku zote Maalim Fakih anajua, wana theory yangu nawaambia, jambo kubwa lolote lazima aende mtu mkubwa. Kwa hiyo sisi kama watu wakubwa kwenye mkoa huu lazima tuje tulisapoti jambo kubwa hili. Hili ni jambo kubwa, mmefanya jambo kubwa vijana. Mnaweza wenyewe mkaona mmefanya kama mchezo, mmejifurahisha. Sisi viongozi wenu wa serikali, mambo haya mnayoyafanya, Madam Amina na vijana wenzako, hongereni sana sana sana, mmefanya kitu kizuri. BF Suma hii ninayoambiwa leo nije nikabidhi magari kwa wale waliobahatika kupata magari. Maana hatusemi mshindi, lakini tunasema wale waliobahatika kupata magari kutokana na nature ya mchakato wenyewe. Basi kabla Sijafanya hilo zoezi. Nitumie nafasi hii kubwa kumshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumpige makofi mengi vijana.
Kiongozi wa kampuni ya BF Suma ndugu Omar Hamad Omar amefafanua lengo kuu la kampuni hiyo kwa jamii ni kujenga afya ya mwanadamu kupitia bidhaa bora wanazotengeneza kwa kutumia tiba lishe.
Fungua hii branch na kuamua kuandaa ama kutengeneza bidhaa za virutubisho lishe ama tunaita ni dawa za asili zisizo na kemikali ama ni dawa za tiba lishe. Ni tofauti na zile dawa za hospitali ambazo tunasema ni dawa za hospitali zile za chemical. So baada ya kuanzisha mwaka 2006 hapo ni kwa sababu tu hapo mwanzo tangu mwaka 1993 kampuni ya BF Suma ilikuwa ipo, kiwanda chake kikuu kipo nchini China na kinazalisha dawa sawa kama hizo ambazo tunazitumia za hospitali. Lakini baada ya kukaa na kuamua, wakaamua kufungua branch, kufungua kiwanda kingine cha kutengeneza za dawa ambazo ni tofauti na za hospitali ambazo ni za virutubisho lishe. Ndio hapo mwaka 2006 wakaamua kufungua branch Marekani na ikaanza hapo. Baada ya hapo kampuni ya BF Suma ina kazi kuu tatu. Ina kazi ya kwanza, inafanya tafiti. Tafiti inafanya tafiti ya maradhi. Sawa? Inafanya tafiti ya maradhi, kwa nini tunaumwa? Kwa nini tupate maradhi? Kwa nini nchi hii ipate maradhi hivi sana, nchi hii ipate maradhi haya sana? Ni kwa nini watu tunatumia dawa lakini hatuponi? So tunafanya tafiti tofauti tofauti kuhusiana na maradhi. Sawa, hiyo ni kazi yake ya kwanza. Kazi yake ya pili inafanya production, inazalisha. Inazalisha nini? Inazalisha virutubisho lishe ama inazalisha bidhaa kutokana na tafiti walioifanya. Ndio maana wanazalisha bidhaa sasa kwa ajili ya kwenda kutibu yale maradhi ambayo iliyofanya nini? Research ama zile tafiti. Baada ya hapo inafanya distribution, inafanya usambazaji wa hizo bidhaa. Vipi inafanya usambazaji? Tutaelewa. Lakini pia kampuni ya BF Suma iko na malengo makuu mawili. Lengo lake la kwanza ni kukuza afya za watu, lakini lengo la pili ni kukuza kipato. Kwa wale watu ambao hawana vyanzo vya kuweza kupata pesa, inakuwa ni chanzo kikuu kwa wao kuweza kuingiza pesa. Lakini kwa wale ambao waliokuwa na sehemu ambao wanaingiza pesa, inakuwa ni chanzo mbadala wa kuweza kuingiza pesa.
Aidha, amesema kupitia kampuni hiyo inapa fursa wateja wa biashara zao kupitia njia mbalimbali katika kujikwamua kimaisha.
BF Suma ina manufaa tofauti ambayo unaweza ukayapata utakapokuwa ni mwanachama ama utakapokuwa ni distributor wa hii kampuni. Miongoni mwao utaweza kupata faida ya rejareja. Sawa? Unaweza kupata faida ya rejareja. Vipi unapata faida ya rejareja? Utapata faida ya rejareja ikiwa wewe utakuwa ni mwanachama, utakuwa na uwezo wa kuzipata hizi bidhaa sasa zinazotibu magonjwa kwa bei ya jumla. Sawa? Unaweza kuzipata bei ya jumla. Utakapotumia ama utakaponunua kwa bei ya jumla, wewe ukimuuzia mtu wa nje tayari umepata faida ya rejareja. Hautatakiwa uwe na duka, hapana, si lazima. Sawa? Isipokuwa wewe utakuwa ni agent tu katika mazingira yako yote unaishi ya kawaida. Humo humo ndipo tunafanya biashara. Kwa maana wewe utakuwa na uwezo wa kumpatia mtu na ukaingiza faida yako. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mshauri sawa? Unakuwa ni mshauri wa matatizo ya watu. Unachofanya wewe ni kushauri huyu mtu aweze kutumia hizi bidhaa aondokane na changamoto yake ya afya. Let's say ushamsikia mtu ameshahangaika sana kutafuta kizazi, hapati ujauzito. Wewe kazi yako ni kumshauri tu kwamba okay, una information ya BF Suma, bidhaa za BF Suma zitakusaidia katika kuondoa changamoto yako ya afya. Atakaponunua yule ndio wewe unaingiza faida hapo.
Nao wanachama BF Suma pamoja na waalikwa wameeleza jinsi walivyofaidika katika hafla hiyo na kuishajihisha jamii katika masuala mbalimbali ya kujikwamua kimaisha kupitia ujasiriamali.
Vile vigezo na kuweza kupata safari pamoja kuweza kutunukiwa gari kama tulivyoona leo kwenye sherehe yetu kwamba kiongozi alikuwa hapa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na akaweza kutoa stakabadhi au kutoa zile tunasema Tunasema nini zile shahada za kwamba kuwatunuku watu magari, kwa sababu wamefikia vigezo na amekuwa na timu kubwa, amekuwa ni chain ile ya kuweza kuwafikisha watu, kuwakomboa kwanza kutokana na maradhi yao, lakini pia kuwakwamua kiuchumi na kuweza kufanikisha hayo. Anawaambia kwamba wasivunjike moyo. Tunajua leo hali ya hewa haikuwa rafiki, lakini sisi tupo pale ofisini kwetu Kisonge, tunakuwa tuna semina zetu kwa ajili ya wageni kila siku ya Jumamosi saa 3 mpaka saa 6, Jumapili saa 3 mpaka saa 6, lakini pia na siku ya Jumanne. Hizo ni siku special kwa watu wageni, kuwapa hii fursa kuweza kujua na kuweza kuwa wajasiriamali kama tulivyokuwa sisi.
Ya BF Suma na nimejifunza kitu, na nawashajiisha wenzangu pia na wao waje washiriki pia waje washirikiane katika kampuni hii.
Nimejifunza vitu vingi tu, mojawapo kwamba natakiwa tuchangamkie fursa kama hizi, kwa sababu ni fursa ambazo zipo global kabisa, kwamba sio za uongo, ni za kweli, na faida yake inaonekana kwamba utakapojituma basi unapata vitu vingi tu. Mfano kama hivyo utapewa gari nini, na wewe inakuwa ni ajira yako tayari. So kama ulikuwa huna ajira tayari umeshajiajiri, unapata kuepukana na umaskini.
Mi ninachoambia sana kwamba vijana tuamke, bado tuna fursa nyingi ya kufanya, tuna malengo na tuna uwezo ya kufight na tukatimiza malengo yetu.
Mtazamaji, changamkia fursa katika kuleta maendeleo ya nchi na kujiweka katika hali nzuri ya kimaisha. Hairat Nasor wa Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.